This is the story of two families, two communities that have over the years been separated by a path of tribalism and hatred, but one that has decided to change the path of their destiny. 62-year-old Wanjiru Njogu chats with her neighbors after the end of another peace meeting at the Ndefo Shopping Center in Molo. Such are the meetings she and her neighbors have become accustomed to since 1992, when two communities living on opposite sides of each other and separated by the Njoro Mau Narok Road clashed, and an unwritten rule so each community remained on its side of the road divide, never crossing to opposite territory, tension remaining between them ever since. But today, a day after Kenyans voted in the referendum process, Wanjiru Njogu peacefully walks home with her neighbors, leaving behind a center that has settled on peace and coexistence.
Kwa wakati huu tunataka kuonyesha walimwengu ya kwamba sio lazima na vita sio dawa. Ati tumeandikiwa lazima wakati baada ya miaka 5 tupigane. Tumetaka kuonyeshana ya kwamba lazima tutoke katika ukoloni wa wanasiasa kutuchochea.
And as she takes the lone way to her homestead, her face tells of a woman's clamor for peace as she retraces her steps since 2007.
Nilikuwa na uoga kwa maana sisi tunatupaga hiyo kura, alafu baada ya uchaguzi sisi napigwa. Sasa tulikuwa tunaambia Mungu tutapiga hiyo kura na wewe Mungu ukue mbele yetu na kutulinda. Nirudishe shukurani kwa Mungu, kwa maana Mungu ndio anaweza yote, na ndio Mungu ndio anaweza lete usalama hapa kwa watu yo.
Across the divide, and Joseph Toet opens shop for business for the day. A successful business, he says, has been nurtured by the neighborliness fostered between the two communities.
Tunaona mambo ingine ambayo hata hii mambo ya katiba tunaona ni kama vitu ambayo inakuja na kwenda, na sisi tunakaa tu hapa tukiumia na mambo yetu. Sasa ile kitu tunaona sasa ni tuko kwa, naona kila kitu ni shwari.
Their bandaged wounds that have since healed, those he, like the rest of his community, are grateful have remained just that, healed.
Tuliona wanasiasa wanakuja kutugonganisha bure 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 bure, na hawa wanahama, anawacha sisi kama tunapurugana hapa, na sisi tulikuwa jirani mwema kabisa, ndipo tukaerebuka kidogo.
It is the day that peace triumphed across the country, the day that communities, including this one's divided by the Mau Narok Njoro Road, decided that there is no way to peace. Peace is the only way. Evelyn Wambui, KTN, Ndefo, Njoro.